Perfect One Mix TV.
Yo, ladies and gentlemen, nadhani wengi mmekutana na mabango, mmekutana na vitu kama hivyo. Je, unafahamu bango la kwanza kuwekwa ukutani ama kuwekwa sehemu yoyote ilikuwa ni lini? And unazifahamu zile mabango makubwa yale ambayo yanakaa barabarani kwenye nguzo mbalimbali and all the stuff. Kwa leo tutakuja kuangalia kampuni ya kwanza kuweka tangazo kwenye mabango ama majengo. Najua wengi mnafahamu kwamba Bill Gates ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufanya hivyo kutokana na alivyokuwa anajitambulisha Windows XP ama Microsoft Windows XP pamoja na Microsoft pia, kwa sababu kitu pekee ambacho alifanya ni utofauti, alifanya kitu cha kipekee ambacho mpaka leo imekuwa kama imekuwa ni nguzo kubwa ya watu kujitangaza. Nadhani wakazi wa Dar es Salaam hapa mnanielewa nini ninachokiongea, especially kwenye wiki kama hii, matamasha mbalimbali huwa mnaona nini kina happen huko. So leo tutakwenda kuangalia kampuni ya kwanza ambayo ilianzisha mfumo wa kuweka mabango barabarani na kuweka kwenye billboard mbalimbali, kwa maana barabarani pamoja na hizi za kubandika. Let's get started. Kwanza kabisa mfahamu Jared Bell. Najua hii jina wengi ambao sio wafuatiliaji wa mitandao, sio wafuatiliaji wa kusoma mitandao, unaweza ikawa ngeni kwao. Sawa, huyu ni jamaa ambaye ni wa kwanza kabisa ambaye aliweza kutengeneza billboard ama tangazo la kukaa barabarani kwa ajili ya kufanya matangazo na vitu kama hivyo and all such stuff. Hii issue ilikuja kutokea mwaka 1830 na ili happen ama kilitokea nchini Marekani, au sio? So alitaka kujaribu kutangaza kitu chake ambayo ilikuwa ni issue ya umeme. So alifanya kitu kama hicho, na ilikuwa ni by that time nadhani tutakuja kuangalia alitumia material gani na vitu kama hivyo, na ilikuwa ni ya rangi of course. Nadhani wengi wanajua teknolojia ilikuwa bado haijachangamka kiasi hicho, lakini imagine picha zilikuwa zinatoka kwa size gani, halafu billboard ule mdude wote ule unakuja kuprintiwa like hivyo, and na kuonyesha picha kama unavyoona. Nadhani ukiangalia billboard na picha kwa picha na picha kawaida, ukiangalia size unaona kabisa hazilandani, sio? Size ni ndogo sana ya picha, and kwa teknolojia ya kipindi kile you can tell kwamba jamaa aliwekeza muda, aliwekeza nguvu, aliwekeza kila kitu. So 1830 ndo aliweza kuona faida ya kuweza kuweka mabango, na uzuri aliruhusiwa bwana. So hiyo ni namba moja, Jared Bell mtu wa kwanza kutengeneza nanili. Sasa tunakuja kuangalia kitu ya pili ambayo ni kwamba billboard ya kwanza kutengenezwa ilikuwa na size gani, sio? Baada ya kuangalia kwamba Mr. Jared Bell ambapo mwaka 1830 kipindi hiyo ndo aliweza kubuni njia. So kitu cha pili unatakiwa ujue kwamba ilianzaje, kwamba ilikuja kwanza ni jijini New York, sawa, nchini Marekani. Halafu bango lenyewe lilikuwa na ukubwa wa wanasema futi 50 square, ndio kitu kama hii ambayo unaiona, na hii ni picha ambayo ni kitambo of course, nadhani ilipigwa kitambo hiyo kama unavyoona, majengo mbalimbali of course. Ukiangalia mbele unaona kuna bango la Coca-Cola, sio? Means walikuwa wana print kwenye majengo. Naomba ifahamike kwamba kuprint kwenye majengo haijaanza jana wala leo. Kama ulikutana na hili tangazo ambalo unaliona hapa ukakuta kwenye jengo lako, usizani kwamba ni labda inaweza ikawa ni issue sana kwa maana ya kuleta labda shida kwa serikali na vitu kama hivyo. Wewe ndio una mamlaka ya kukataza, kwa sababu jengo ni lako. Ndio maana hata serikali au kampuni haiwezi kuja kwenye nyumba yako kuweka tu bango without kuongea na wewe. Kwa wale ambao wana nyumba barabarani, sometimes huwa wanapatana na usumbufu wa aina hiyo kwamba bwana, sisi tunataka tuweke tangazo na vitu kama hivyo, kwa hiyo una haki ya kukataa. So bango la kwanza kuwekwa ndio hilo ambao unaliona hapo, si ndio? Ambao iliweka karibuni na pande ambao kulikuwa kuna reli pamoja na barabara. Mpaka hapo tunamuona Gerald Bell ni kiungo muhimu kwenye hii issue. Tutakuja kuangalia kwa nini inaitwa billboard. Kwa nini inaitwa billboard? Hiyo ni namba 3, fact namba 3. Inaitwa billboard kwa sababu back in the days 1845, si ndio? So walitengeneza maneno kuanzana na neno bill ambao kwa Kilatini, medieval Latin inatamkwa kama bula, mean au maana yake ni decrees or seal document and bold. Sawa. Latin jina la bula maana yake ni kuichukua document ambayo imekuwa sealed, sijajua jinsi ya kutumia vizuri neno, kuliweka kwenye ubao, si ndio? Na walitumia bold badala ya board ya nanili ya ubao. Of course unajua wazungu wakiamua kufanya ya kwao huwa wanajaribu kuangalia na maana na vitu kama hivyo. So walituletea tukaikubali, tukaja tukachambua na nini, tukakutana na hizo dokoma zikionyesha jinsi mambo yanavyoenda. So hiyo ni fact namba 3. Fact namba 4, inabidi ufahamu kwamba majiji gani ambayo unatakiwa ufahamu kwamba ni jiji gani la kwanza au majiji gani ya kwanza ambayo yalibani, yalizuia billboard, wao waliona kama ni uchafu na vitu kama hivyo. Vermont, yeah man, Vermont. By the way, Disemba 1968 ni sheria ilipitishwa kwenye huo mji wa Vermont kwamba billboard zote zisitishwe, zisiweze kuwekwa tena barabarani, kwa maana nadhani wasafiri wa barabara waliona kama zinawaletea shida na vitu kama hivyo, so wakaamua kuban, kuziondoa kabisa. Kwa hiyo ukienda kwenye mji wa Vermont nadhani huwezi kukutana na billboard yoyote, huwezi kukutana na bango lolote, huwezi kuweka bango lolote. Unajua uzuri wa Marekani ni kwamba kila mji linakuwa linaweza likawa na sheria zake. Kwa hiyo unaweza ukakuta huku bangi inaruhusiwa, huku hairuhusiwi. Usishangae, ndio maisha yalivyo Marekani. Huku labda hiki kinaruhusiwa, huku hakiruhusiwi, it is okay. Ndio tukajua kwamba huu ni mji wa kwanza kuweza kuban. Sijajua kwa sasa hivi, lakini nadhani kwa sasa hivi inaweza ikawa imechukua labda kwa kipindi kile kidogo, labda kwa sababu mji ulikuwa hujajengeka, ndio maana wakawa wameamua kuweka hiyo ban. Ila kwa sasa we can see, tunaweza tukaona labda mabango muda wowote, ila 1968 hii ndio jiji la kwanza kuzuia billboard. Sawa, hiyo ni fact namba 4. Yeah, fact namba 5 ni kwamba unatakiwa kufahamu miji ambayo ina billboards nyingi. Yaani kuna siku nitaamua kuhesabu pia billboards ambazo ziko hapa Dar es Salaam, then tuende tukacombine, ama kwa waliopo Mbeya, Dar es Salaam, wapi kwingineko huko tutaangalia pia. So tunaanza na Florida. Florida bwana ina billboard 3532. Inakuja Georgia ambayo pia yenyewe ina billboard 9871. Tunakuja na California. California ina billboard 8700. New Jersey yenyewe ina billboard za mpaka sasa hivi zinafika 8500. Missouri yenyewe ina billboard 2100. Utah yenyewe ina billboard 1660. So ukiangalia hapa mji ambao unaongoza kwa kuwa na billboard nyingi especially kwa Marekani, ukiangalia hapa ni mji wa Florida, kwa maana Florida yenyewe of course nilitaja billboard 3532. Hii ni inazungumzia hii 3532 ni I mean billboard zile ambazo ni za CD, I mean, yeah. Kwa jumla ziko 109. So Florida inaongoza kwa kuwa na billboard 11,109. I think mpaka hapo sasa kuna kitu umekipata kutokana na hizi billboards, ndio? So tutaenda kukupa fact tano za kila kitu chochote ambacho unahitaji kukifahamu. Je, kuna kitu kipi ambacho nataka nikufahamishe kuhusu fact zake tano? Just check me, holla me kwenye 0654829090. Check me on WhatsApp everywhere. Unaweza kunipigia, kunitext, kunitumia message ama kunicheck on WhatsApp and everything. Wale ambao wanapenda social media, Kasaini underscore hapo unaweza kunicheki hapo, then tukabonga, ukaniambia unataka ufahamu kuhusiana na nini. And this, Mungu akitujalia tukutane tena next week. So thank you, keep watching, usisahau kusubscribe na kulike hii video pia, usisahau kushare mzee, share share, watu waje kwa wingi tuweze kutoa madini mengi, tusupporti harakati, unajua wazee.